Msumbiji ambapo uchaguzi ulifanyika mwaka huu majuma kadhaa yaliyopita, na aliyekuwa ameshindwa ni kiongozi wa chama cha upinzani, na amekuwa akiandaa maandamano mara kwa mara kupinga matokeo ya ushindi wa yule kiongozi wa chama tawala ambaye ameshinda. Unafikiri ni kwa nini imekuwa ni jambo la mara kwa mara katika mataifa haya ya Afrika? Tumeshuhudia katika mataifa mbalimbali bara hili la Afrika, vyama vya upinzani ama mwanachama yoyote wa chama cha siasa ambacho kilishiriki katika uchaguzi baada ya kushindwa huwa anaitisha maandamano ama kutokubaliana na matokeo. Na tunafahamu kuna kushinda na kufaa na kushindwa, si ndio?
Ndio.
Kwa nini ninyi wanasiasa wengi wa upinzani huwa hawakubaliani na matokeo? Tukizungumzia la Msumbiji, pengine kwanza nini ambacho mnajifunza kwa wenzetu? Kuna ambacho mnajifunza ama kuna lolote ambalo mnatazama kwa namna gani?
Kwanza katika siasa kuna kushindwa na kudhulumiwa.
Kuna kushindwa
Sio kushinda.
Na kudhulumiwa.
Sio kushinda.
Sasa ukiweka kushinda hakuwezi kuwa na shida yoyote. Kwa sababu mtu akishinda hakuwezi kuwa na shida. Lakini mtu akipoka ndo huwa kuna shida.
Na utajuaje umepokwa?
Ukiwa mdau wa siasa ni rahisi kujua. Kwa mfano mimi nimeshiriki siasa tangu mwaka kabla ya 92. Kwanza nafasi huwa haitakwi. Nafasi huwa inakuja. Sasa tuangalie status ya kwao ikoje. Tukijifunza kiuzoefu wa kwetu, maana yake ni kwamba uchaguzi anayeharibu ni washiriki wa uchaguzi. Inawezekana ni mpinzani, inawezekana ni yule ambaye yuko kwenye madaraka, lakini inawezekana ni msimamizi. Sasa kama wote tutakuwa tuna dhamira moja, maana yake aliyo madarakani anapaswa kuwaangalia wajane na watoto. Ili awaangalie wajane na watoto, anapaswa kutenda haki. Anayesimamia chaguzi anapaswa kutenda haki. Sasa siku zote mara nyingi anayeshindwa akipokwa, watu ndio wanarudi kumwambia yeye awaangalie wajane na watoto.
Kwa yule ambaye anashindwa.
Anayeshindwa akipokwa. Kwa sababu ukishindwa bila kupokwa ni ngumu kulazimisha. Ukiona mwanasiasa analazimisha, basi kuna dosari. Kama hakuna dosari, hakuwezi kuwa na ulazimishaji. Umeona hata hapa tumefanya siasa muda mrefu sana. Vipo vitu vinakuja kama maandamano, lakini sio kwa kushinda uchaguzi. Kwa baadhi ya vitu ambavyo hata watu wanaotaka kuandamana wanaona, hata wale wanaolazimika kuzuia maandamano wanaona kabisa wanazuia kwa sababu tu tofauti, lakini haki haikutendeka. Ndio maana sisi CUF tunakuja na haki sawa na furaha kwa wote. Sisi tukishindwa ni haki ya yule aliyechagua. Kwa hiyo usawa wetu kwetu sisi ni kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za aliyeshinda kwa maslahi mapana ya nchi, lakini hatuwezi kuunga mkono jitihada za aliyepoka.
Kwa ubobezi wako wa masuala ya kisiasa, unafikiri hizi siasa za Afrika nini ambacho kinakosekana kijumla hasa katika misingi ya demokrasia?
Utashi wa kuiacha demokrasia ifanye kazi. Afrika tulio wengi hatuna utashi wa kuiacha demokrasia ifanye kazi yake. Hatukubali mawazo kinzani, na hasa yale ambayo yatakuwa kwa maslahi ya umma. Selfishness imeendeshwa sana Afrika. Na hilo ndio tatizo kubwa. Waafrika hata ukiwapa elimu bado kuna shida. Kwa mfano sisi, bado kuna shida kwa sababu kwa mfano sisi elimu ya kisiasa sasa kwa mazingira imeshazoeleka.
Hata ukiwapa elimu.
Maana mtoto wa mwaka 92 ambaye amezaliwa wakati mfumo wa vyama vingi vya siasa, leo ni mtu ambaye anapiga kura, leo anapigiwa kura. Kwa hiyo hahitaji tena kufundishwa demokrasia yake, haki yake, kwa sababu amekuwa katika makuzi hayo. Sisi wengine tuliokuwa kwenye mambo ya serikali moja, hapo ndio ingekuwa shida. Lakini sisi tumezaliwa bado kuna serikali za vyama vingi, kwa hiyo tunajua, tumesoma, tunapata taaluma. Usimamizi mbovu wa rasilimali na mifumo elekezi ndio unaipelekea nchi nyingi sana za Afrika kuingia kwenye hatia. Sasa Msumbiji kuna shida.
Kwa sababu si kweli kwamba mtu aliyeshika madaraka, nikupe mfano, nchi za Kiarabu zipo Afrika. Kwa mfano Misri, mimi nilisoma kule Al-Azhar. Misri hawaandamani kama ambavyo tunafikiri sisi, wanaenda tu Green Square. Yaani kama hapa sisi wote tungeenda tu uwanja wa Taifa au kwenye eneo kubwa sana. Watu wakakaa kuishinikiza serikali. Hawaharibu miundombinu, hawamzuii mtu kuendelea na shughuli, lakini serikali inapaziwa sauti kwa watu kukaa pamoja kuonyesha kwamba hatuungi mkono. Hapa kwetu ukifanya hivyo, watawala wanakuja wanaona, ndio wao hapa. Nakamata tu.
Kamata.
Sasa unategemea inakuwaje? Ndio maana unaona kunakuwa na maharibiko makubwa sana. Wakati mwingine watu wanaharibu kutokana na wewe au lugha na mazingira unayoyatumia. Ndio inaleta maharibiko makubwa sana.